Nikichukulia yale maelekezo ya Waziri Mkuu alielekeza kwamba hizi barabara tunazojenga kilomita moja moja hii iwekewe taa nafikiri 13 TARURA. Sasa kuna barabara imejengwa kutoka Ngima kuja Litoa inaenda kuungana na Mheshimiwa Manyanya kule. Kile kipande kimejengwa lakini hatujakifunga taa. Kwa ningeomba nalo hilo liingie kwenye uwezekano wa kufunga taa ili Mheshimiwa Stella Manyanya, kwa sababu yeye kule kwake kuna vumbi na zenyewe pia ziwekwe. Asante sana. Huyu mkandarasi yeye anapoteza, anachezea muda. Mwezi wa 12 kesho kutwa mvua itaanza tena, atasimama tena kwa kisingizio cha mvua. Niombe sana mwenyekiti, hatua fulani ichukuliwe dhidi ya huyu mkandarasi. Kwa upande wa barabara za TARURA, niwapongeze sana ndugu zangu hawa wamefanya kazi kubwa sana sana. Jimbo letu lile Mheshimiwa Mwenyekiti, of course square kilometers ni chache, lakini milima na mabonde na mvua kwa kweli wanafanya kazi, kwa sababu hela zinazokuja ni zile zile. Sasa utakuta madaraja mazuri kiasi kubwa sana. Sasa ningeomba tu kwao kuongeza usimamizi zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya barabara ziliwekewa fedha hata bajeti ya mwaka 2021, 21, 22, hizi barabara mpaka leo hazijakamilika. Barabara ya kutoka Kingoli kwenda Mto Ruvu pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kushirikiana na wenzetu wa Njombe, nitoe tu taarifa, tumefanikiwa kupata zaidi ya bilioni 2, tunajenga daraja pale kwa kupitia hapa Kingoli kwenda hivi. Ilikuwa tukakabidhi site wiki iliyopita, bahati mbaya upekuzi haujakamilika. Kwa hiyo fedha zile zimepitia wilaya ya mkoa wa Njombe, lakini ni mashirikiano tuliofanya kazi pamoja, tumepata daraja pale. Kwa hiyo wananchi watavuka kwa hapa juu, lakini watavuka pia kule Kipingu. Kwa hiyo barabara sasa ya kutoka hapa Kingoli kufika hadi pale Mtoni, pia kuna madaraja mawili ama matatu yalishatengewa fedha na fedha ilitoka, lakini hayajakamilika hata hiyo toka mwaka ule wa 21, 2021, 2022 mpaka leo hajakamilika. Kutoka hapa Manimakoro tulishajenga daraja siku nyingi, kutoka Manimakoro kwenda kutokea Mkako tumeshajenga daraja, sasa hizi limepita miaka miwili mitatu. Wananchi wanalalamika kufukia kile kifusi ili daraja lile lipitike. Napo tulifanyia. Mwenyekiti, nafikiri ni haya haya tu kwa ujumla wake, nilikuwa niseme haya. Nishukuru kwa kazi nzuri inayofanyika nyingi, lakini niseme lile moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, la kuomba ongezeko la fedha kwa mkoa wetu kubwa, lakini pia hali ya jiografia na sura ya nchi, milima na mabonde. Kwa hiyo sawa, kipopulation tunaweza kuwa wachache, lakini kwa hali hizo zingine hizi tuna sifa kubwa sana ya kupigana kuomba watuongezee fedha.
Mheshimiwa Benaya sio.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuongeza bajeti ya utengenezaji wa barabara hususan TARURA katika jimbo la Mbinga mjini kutoka kwenye milioni 280 mpaka bilioni 2 na milioni 800. Naomba kumshukuru sana na kumpongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze na upande wa mkoa. Kwanza tunaishukuru serikali kwa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 111 barabara kutoka Songea kwenda Njombe Makambako. Lakini niombe tuendelee kusisitiza na kuweka mkazo barabara hiyo ikamilike kwa urefu wote wa kilomita 237 mpaka Njombe. Lakini swala la pili, kwenye swala la ujenzi wa reli kutoka Mtwara Mbamba Bay na ile pacha kwenda Mchuchuma, ile itatusaidia sana kupunguza mzigo wa usafirishaji wa makaa ya mawe na mazao mengine ambayo yanatakiwa yapite njia ya Mtwara. Hilo naomba tuendelee kukaza kamba na kuweka kama ni mkakati wa kimkoa. Lakini kwa upande wa mkoa pia kuna barabara ya kutoka Ikurufusi kwenda Mkenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu zangu wengi Kutoka kule milimani, na sisi wenyewe sasa hivi tunajiandaa kuhamia maeneo hayo. Sisi kule milimani maeneo hamna kabisa ya kulima. Kwa hiyo barabara hii ni ya muhimu, kwanza ni barabara ya kimkakati, lakini pia inafungua nchi pamoja na nchi ya jirani. Tumepewa kilomita 60, lakini ni muhimu ikaongezewa fedha ili ijengwe kwa urefu wote wa kilomita 120. Mheshimiwa Mwenyekiti, na TANROADS naomba niwapongeze sana, sasa hivi wanafanya kazi nzuri na wanatoa ushirikiano mkubwa sana katika kutekeleza hii miradi mbalimbali kupitia fedha zilizotolewa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa jimbo langu la Mbinga mjini, kwanza kuna barabara ambayo ilitakiwa itekelezwe ijengwe kutoka Mbinga mjini kwenda Ruwaita kilomita 15.7 kwa mradi wa Agro Connect. Mpango ule awamu ya kwanza ulikamilika, lakini barabara hiyo bado haijajengwa. Kwa hiyo niombe wenzangu wa TARURA tuendelee kushirikiana na mimi nitaendelea kutoa ushirikiano pamoja na mkoa kuhakikisha kwamba barabara hiyo inajengwa, kwa sababu sasa hivi tunaingia Taya 2 ambayo tayari mpango mkakati upo na sisi tumepata kilomita 14 kutoka Mbinga mjini kwenda Utiri mpaka Maande. Wataanza kujenga hivi karibuni, lakini swali ni kwamba kwa nini hii Taya 1 barabara hii ya kutoka Mbinga kwenda Ruwaita haikujengwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara nyingine ni kutoka Mbinga, Kitanda, Masimeli hadi Miembeni. Barabara hii ina miteremko mikali na ikinyesha mvua huwa mara nyingi haipitiki. Kwa hiyo niombe wenzetu wa TARURA waweke mikakati na watenge bajeti ya kutosha kurekebisha barabara hii ili wananchi waweze kuitumia. Na kwa kuwa barabara hii ina miteremko mikali, ni vyema kwenye mpango kazi wao wakahakikisha kwamba wanajenga mitaro na maeneo mengine ya kutoa maji, na maeneo kwenye milima mikali wajenge zile reli ambazo zitasaidia hii barabara kupitika kwa muda wote. Mheshimiwa Mwenyekiti.